Tumefika katika ukumbi wa Lumango Hall. Huu ni ukumbi ambao upo maeneo ya Pugu. Tumekuja hapa kuweza kuja kuzungumza na mama zetu ambao ni miongoni mwa watu ambao wanaenda kushiriki katika tukio kubwa sana la Thamani Yangu Foundation. Lakini Thamani Yangu Foundation hii inasimamiwa na mkurugenzi anakwenda kwa jina la Brightness, Madam Brightness Rwegasira, ambaye yeye ndio CEO au mkurugenzi wa Thamani Yangu Foundation. Lakini pembeni yangu nipo na madam au teacher wa Benjamin Secondary, lakini pia niweze kuzungumza naye aniambie ushiriki wake katika tukio hili namna gani ameweza kufurahi zaidi au kupata wasaa kuweza kushiriki katika tukio hili kubwa la Thamani Yangu Foundation 2026. Teacher, shikamoo.
Marhaba, habari Nzuri kabisa.
Za masiku. Leo ni mara pili tunakutana tena.
Ndio.
Okay, nataka pia uweze kuniambia kwako wewe jambo hili linaleta faraja aina gani kuweza kushiriki katika tukio kama hili?
Ah, asante sana. Kama unavyojua sisi tunakuja kusherehekea siku ya mama duniani na nadhani unafahamu thamani ya mama. Mama ana majukumu mengi, mama ana mambo mengi, kwa hiyo ni lazima tumfurahie. Kwa hiyo tunapokusanyika hapa nafarijika, naona kwamba na mimi kumbe nafasi yangu inatambulika pia.
Unaweza ukatuambia kwa maana kwamba labda faida kwa washiriki sasa katika tukio hili, unahisi labda ni kitu gani ambacho wanaenda kukivuna wakina mama ambao watapata wasaa au fursa ya kushiriki katika tukio hili?
Hapa kina mama watavuna vitu vingi sana. Kwanza ukiachia tu kusherehekea, kutakuwa kuna mafunzo, kutakuwa kuna watu ambao watatufundisha elimu mbalimbali sisi kama wakina mama, kwa sababu tunapokuwa tunafanya majukumu yetu ni lazima kuongeza maarifa, na kitu kimoja kinachomfanya mwanamke aongeze thamani ni uwezo wa kujiongezea maarifa. Kwa hiyo watajifunza vitu mbalimbali, lakini pia wataongeza network. Unajua wanasema sio, yani mara zote usizungukwe na watu wale wale. Sasa watu wapya unawapata wapi? Watu wapya wanapatikana kwenye makongamano kama haya. Kwa hiyo wao kufika hapa manake ni kutengeneza uwezo wa kuongeza watu wapya, lakini kwa wafanyabiashara pia ni kuongeza wateja. Tunapokutana hapa kuna wengine wanafanya biashara mbalimbali, kwa hiyo unaweza nao ukaongeza wateja wako kupitia kongamano kama hili.
Okay, lakini labda kwa faida pia nyingine ambayo nataka uweze kutuambia kwamba sasa mtu yote ambaye atashiriki leo hii, awe mama awe mdada, ambaye atashiriki katika kongamano hili, ni vitu gani ambavyo anaweza akavuna au faida profit ambayo anaweza akaipata katika kongamano hili?
Faida ziko nyingi, atapata faida nyingi sana, atapata mafunzo hiyo ya kwanza, ataondoka na elimu mpya, nimesema, ataongeza network mpya, ataongeza mtandao wa watu wapya. Ehe, lakini pia atafurahi, atapunguza stress. Hapa watacheza, wataburudika, kwa hiyo atapunguza stress pia, msongo wa mawazo. Yeah.
Mimi nadhani ndio umefika sasa, na sisi bado tunahitaji kupokea madini mengi kutoka kwako. Ngoja sasa tukuache, lakini baadaye baada ya tamati ya zoezi nataka pia tuweze kuzungumza, uweze kutuambia wapi unahisi kwamba labda awamu nyingine paweze kuongeza au kipi kimepungua, baadaye tutakutafuta tuweze kuzungumza tena.
Karibu sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Okay, asante.
Haya, asante sana.
Naam, huyo ni mwalimu ambaye yeye anafundisha Benjamin Secondary. Ni mtu ambaye kwa leo hii ni mara ya pili mimi nakutana naye nikiwa kama kijana ambaye anaripoti masuala ya habari. Vitu vingi napenda kuzungumza naye kwa maana kama kijana wanajifunza mambo mengi sana kwa wazazi wetu ambao ni walezi wetu kwa namna moja au nyingine.